Hello my people, mpo poa my good people. Hiki ndo kipimo hiki ambacho mimi natumia kuwapatia broiler chakula. Hiki hapa saizi wanakula kwa ratiba asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Kwa hiyo hiki chakula leo nimeongezea kidogo, naishiaga hapa katikati hapa. Hapa. Naishiaga hapa asubuhi kila sinia, masinia mawili tu, na jioni sijazi mpaka juu. Lakini leo nimeongezea kidogo kwa sababu jana niliwalaza na njaa. Unaona leo nimeweka robo tatu. Kwa hiyo hii robo tatu naweka beseni moja, tena robo tatu beseni moja. Kuanzia kesho kitashuka mpaka nusu. Hiki ni kikopo cha maji ya kunywa ya kuku. Kimeharibika kitako chake, ndo sasa natumia kama kipimo. Kwa hiyo nikiwapa asubuhi nusu, jioni nusu, mara mbili, siku imeisha. Sasa saa hizi ni jioni, sitaki tena kuwatesa kama jana. Nimekuja niwape chakula ili wa enjoy jamani. Karibuni sana kwenye channel yetu. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Nawapenda jamani. Sasa nataka niwawekee chakula hapa. Ehe. Unaona hawana shida. Hawahangaiki. Sawa? Hawahangaiki. Lakini mimi nawaachia tu ili kwamba wasihangaike tena kama jana. Leo umeme upo. Jana ulikatika na nimewatesa sana jana, wamelala bila chakula. Kwa hiyo nimeona tu wacha leo niwafurahishe. Nisiwatese kama jana. Yaani jana nisikia mpaka moyo unauma. Unajua? Hii kitu ikishaingia kwenye damu. Yaani kisha kuingia kwenye damu unaona yani kama unawakosea kama binadamu hivi yani. Mifugo yako unaona kama unaionea hivi. Unajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi yani nijisikia vibaya kwa kweli. Sasa leo sitaki tena wateseke. Hiki hapa nimeweka nusu. Unaona? Kile pale nimeweka robo tatu, hiki nimeweka nusu. Nimeweka nusu sababu nimeona hawana njaa kivile. Si unaona hiki ndio kipimo hiki. Kopo tu hili. Ilikuwa lina kitako hapa chini kwa ajili ya kuwekea maji ya kunywa. Sasa kile kitako kimeisha, kimechakaa. Kwa hili siwezi kutupa, ndo nalitumia kama kipimo changu. Watu wameniuliza unatumia kipimo gani kuwalisha? Hiki hapa naweka nusu humu, nusu mle, wanakula asubuhi. Nusu humu, nusu mle, wanakula jioni. Mambo yanakuwa yanaishia hapo. Sawa ndugu zangu. Kama unataka kukiona vizuri, wacha nikuonyeshe hivi. Wacha nikiweke hapa hivi. Selo hii, si unaona? Hicho hapa. Ndo napimiaga hiki. Asubuhi nusu kwenye vyombo viwili nusu nusu, na jioni vyombo viwili nusu nusu. Baada ya hapo mambo mengine yanaenda sawa. Hawana njaa kivile. Asubuhi tuliwawekea chakula cha kutosha, tuliwawekea robo tatu robo tatu kwa sababu jana walilala na njaa. Na leo nimeona niwawaishie tu, nisiwatese kama walivyoteseka jana. Mfugo ukiupenda na wenyewe unakushukuru, kwa hiyo unastawi. Nikwambieni kitu. In few days to come ng'ombe wangu anazaa, anazaa. Siku mbili tatu zijazo ng'ombe wangu anazaa, my people. Naomba mmuombee ajifungue salama. Nimemwambia Mungu azae jike, sitaki dume. Nataka azae jike ili nijaze kizizi. So na nyinyi mniombee ng'ombe wangu ajifungue salama. Safe delivery, safe delivery. Nawapenda sana jamani. Nawapenda sana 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 zaidi ya sana. Mimi nakuomba tu usisahau kushare, kucomment, kulike, kuview, share kwa marafiki, share kwa magrupu, share kwa ndugu na jamaa. Waje hapa Kadala TV wajifunze mambo kem kem kuhusiana na ufugaji wa kuku. Unaona mpaka wamefikia hii umri. Niwasogezee kabisa. Umeona huu umri? Hapa mtu akija hapa ana shida kabisa kuku anachukua hivyo shilingi 10,000. Mimi siuzi, sishushi bei. Nimeshasema bei yangu ni hiyo constant. Unataka chukua, utaki kanyaga kubwa kubwa. Kwa sababu kazi, ugumu, gharama na ujua mimi. Wewe hujui. Unataka kukubeba, utaki kanyaga kubwa kubwa. Yaani mteja akitokea hapa naomba naomba naomba, naambia chukua 10,000. Anaingia anachagua mwenyewe anayemtaka 10,000. Wakati huo nishawafunika kwa damu ya Yesu, hakuna mtu atakayeacha ndumba zake hapa, atakayeacha juju zake hapa, hakuna. Nitauza kuku wangu salama salmini. So saizi kuwachunguza, unaona wanaanza kutengeneza tezi lile pale shingoni, lile linaloshuka lile kidali kile ndo kinaanza kutengeneza saizi. Ukiwaangalia hata kwenye kutembea unaona wanaanza kutembea fulani hivi kama wanachulia chulia hivi, wanafanya nchipi kanchipi kanchipi kanchipi, analimbu.
Ana limp. Kiingereza. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Leo nimeamua tu niwaishie chakula ili wasiteseke kama ambavyo jana waliteseka. Maana mpaka moyo unauma. Usiku nilikuwa nasikia moyoni kuuma, lakini kuamka kwenda kuwalisha nilikuwa naona hapana, usingizi siwezi kuuacha. But today nimewapa gift. Unaona hawana hata shida. Hawahangaiki, hawashughuliki, wako busy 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 na chakula chao, hawana time nacho. Lakini akifiki saa 4, ikifika saa 4 lazima taa wanalala. Ni muda wa kulala. Hakuna kukaa na taa mpaka asubuhi. Kwa hiyo watakula hapa mpaka saa 4, lazima taa. Wataamka nacho asubuhi. Wanatakiwa kulala wanenepe, sawa? Mnatakiwa kulala mnenepe, sawa? Sawa, mnisikia? Mmenisikia? Mnatakiwa kulala mnenepe. I love you my people.